Kufadhaika ni marufuku.
To be troubled is prohibited.
Mwangalie jirani, mwambie hakuna kitu kitakufadhaisha kuanzia leo hii.
Tell your neighbor, nothing will trouble you anymore from this moment.
Kiswahili cha kisasa. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu.
Akawaambia. Ametumia neno hilo hilo, msifadhaike mioyoni mwenu. Endelea.
Mwaminini Mungu.
Mwaminini Mungu.
Niaminini na mimi pia.
Niaminini na mimi pia.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani mwa Baba yangu Mna makao mengi.
Kama isingekuwa hivyo,
Kama yasingekuwepo,
ningalikwisha waambia.
Ningekwisha waambia. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Do not be troubled in your hearts.
Kiswahili kinasema mwaminini Mungu, mnamwamini Mungu.
Swahili He says, believe in God.
Kinaonyesha tayari wanamwamini.
It shows they're already believing in God.
Kiingereza kinakataa.
English refuses.
Kinasema mwaminini.
It says, believe him.
Mafadhaiko mlionayo ni kwa sababu ya kukosa kuamini.
The trouble you have, it is because of lack of your faith.
Kilio mlichonacho ni kwa sababu ya kukosa kuamini.
The grief that you have, it is because of lack of trust.
Leo utaamini katika jina la Yesu Kristo.
Today you believe in the name of Jesus Christ.
Hebu sema, nyumbani mwa Baba yetu mna makao mengi.
In my Father's house there are many mansions.
Mna uponyaji mwingi.
There's many healing.
Mna utajiri mwingi.
There's many richness.
Mna mafanikio mengi.
There's many prosperity.
Hamna vilio.
There is no crying.
Hamna madeni.
There is no death.
Hamna umaskini.
There is no poverty.